Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na wanafamilia ya marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Waheshimiwa marais wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mzee Amani Karume na Mheshimiwa Ali Shein, Waheshimiwa kaka zangu viongozi wakuu wa nchi na serikali mliokuja kutupa pole na kuungana nasi leo, pamoja na wawakilishi wote waliowakilisha marais wao hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali za jumuiya za kikanda na kimataifa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, Waheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Waheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania na Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wa Muungano na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa viongozi wa chama wakiongozwa na Mheshimiwa Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Waheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, ndugu wanahabari na ndugu zangu wananchi na waombelezaji wenzangu, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Waheshimiwa, niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa kwenye tukio la kipekee kwenye historia ya taifa letu la kumwaga rasmi mpendwa wetu Rais Magufuli ambaye Mungu amemchukua miongoni mwetu. Ni siku nyingine ngumu katika historia ya nchi yetu. Kwangu ni siku ngumu zaidi. Ilikuwa siku ngumu tarehe 17 nilipotakiwa kutangaza kifo cha rais. Haikuwa rahisi kwangu. Nilihisi nafanya makosa kumtangaza rais wangu amefariki, lakini nikaambiwa hakuna wa kulitangaza hili isipokuwa wewe. Kwa hiyo nilijipa moyo na nikafanya hivyo, na leo ni siku ngumu ya pili kwangu. Mbele yangu na mbele yenu pia uko mwili wa hayati mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli tuliozoea kumuona pale kwenye kiti nilichokaa mimi na kusimama hapa niliposimama mimi leo. Hakika kifo ni fumbo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ni kweli kwamba binadamu wote lazima siku moja turudi kwa Muumba wetu, lakini kifo hiki hatukukitarajia wala kukiwaza kwa wakati huu tulionao. Tupo katika bumbuwazi, tupo katika majonzi na simanzi tele. Ni vigumu sana kukabiliana na ukweli kuwa Rais Magufuli leo hatunaye tena. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Magufuli, hayati Magufuli alikuwa kipenzi cha wengi. Hii inadhihirishwa na uwepo wa viongozi wakuu wa nchi na serikali na mashirika ya kikanda na kimataifa waliofika kumuaga, hasa ukizingatia majukumu mazito walionayo huko kwao, lakini pia nyakati hizi tulizo nazo ambapo kusafiri nje ya nchi si jambo rahisi wala jepesi, ila wamechukua uzito wa msiba huu na wamefika hapa kutufariji. Mlimsikia Mheshimiwa Kenyatta amesema iwe iwavyo lazima nende Tanzania nikamsindikize Rais Magufuli. Nasi tunashukuru sana. Lakini kama mnavyojua, tuna idadi kubwa ya wageni ambao wamekuja kuungana nasi. Mliwaona wakisimamishwa mmoja mmoja, na kama alivyowataja Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kufika kwenu kaka zetu. Mmetugusa sana, mmetufariji sana na mmetupa heshima kubwa sana. Tutaukumbuka wema wenu huu siku zote. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji, sote kwa pamoja bila kujali vyeo, tofauti zetu za dini, kabila wala jinsia, tumekusanyika hapa kwa umoja wetu na mshikamano kumsindikiza mwenzetu ambaye katika kipindi chake cha urais alisimama kama Mtanzania kwanza na kuweka maslahi ya taifa mbele. Umati uliojitokeza hapa leo ilikuwa hivyo hivyo kwa Dar es Salaam, itakuwa hivyo hivyo kule Unguja na itakuwa hivyo hivyo kule Mwanza na Chato. Na huu ni ushahidi kwamba rais wetu alikuwa kipenzi cha watu. Nimeshuhudia upendo mkubwa na shukrani walizo nazo Watanzania kwa Rais Magufuli wakati wa tukio la kumuaga pale Dar es Salaam na hapa Dodoma. Watanzania wengi wamejitokeza kumuaga kwa majonzi tele. Nimeshuhudia vijana na kina mama wakitandaza nguo barabarani kwa heshima ya kuthamini mchango wake. Hali hii haishangazi, sababu Mheshimiwa Rais Magufuli amegusa maisha ya wengi kwa muda mfupi na kwa namna ya kipekee sana. Matokeo ya kazi yake na uongozi wake ni bayana. Umati uliojitokeza na simanzi walioionyesha ni kielelezo tosha kuhusu ukubwa na uzito wa msiba wenyewe. Ndugu zangu, hayati Rais Magufuli ni mtu aliyebahatika kusikia na kupokea sifa zake angali yu hai. Hili ni jambo la nadra sana kwa maisha ya mwanadamu, ila inatupa faraja kuwa ameondoka akiwa anajua ni kwa namna gani Watanzania tulithamini na kuenzi mchango wake. Na Mungu alimjalia karama ya kujua kwamba tutamkumbuka kwa yote aliyoifanyia nchi hii, maana yeye mwenyewe aliwahi kusema katika moja ya hotuba zake kwamba siku nikifariki mtanikumbuka. Na kweli leo na milele tutamkumbuka. Alikuwa sahihi sana, tunamkumbuka sana. Wengi mmeandika na kumweleza kwa kadri mlivyojua, ili mradi kila mmoja anaomboleza kwa namna yake. Kweli Rais Magufuli tunakukumbuka sana, na vizazi kwa vizazi vitasimulia habari zako nzuri. Ndugu zangu, naomba mniruhusu na mimi binafsi japo kwa ufupi nimweleze hayati Rais Magufuli kama waziri mwenzangu kwanza, kiongozi wangu, mwalimu na mlezi wangu. Nilipata fursa ya kumjua Rais Magufuli nilipohudumu kama waziri wa Muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilihusudu utendaji wake wa namna alikuwa ni mfuatiliaji na msimamizi mzuri wa wizara yake ya ujenzi na hata alipokuwa uvuvi. Alibeba jukumu hili kwa uzito uliostahili, na mara nyingi nilivutiwa na namna alivyotoa na kuwasilisha michango yake bungeni na kwenye baraza la mawaziri. Niliona dhamira ya mtu anayependa kazi yake. Alizijua barabara zote za nchi hii kwa majina, urefu na fedha zilizotumika kuzijenga. Lakini kama mtakumbuka, Rais Magufuli alitupa pia hadi idadi ya samaki walioko ndani ya bahari ya Tanzania. Rais Magufuli hakuogopa kutetea kile alichokiamini kuwa ni sahihi kwa maslahi ya taifa, hata kama kingehatarisha nafasi yake. Nikisema niandike historia ya maisha yangu, siwezi kusahau mchango wa Mheshimiwa Rais Magufuli katika maisha yangu ya kisiasa. Daima nitamshukuru kwa imani kubwa kwangu Na kwa wanawake wa Tanzania. Tukiandika historia ya usawa au uwiano wa kijinsia kwenye nyanja za siasa nchini, lazima Magufuli jina lake litakuwepo. Kupitia yeye, Tanzania ilipata mwanamke wa kwanza makamu wa rais, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafarijika kwa alinipa fursa kunionyesha uwezo wangu na kuwa wanawake tunaweza tukijengewa mazingira ya kufanya kazi kisawasawa. Inanipa faraja kuwa kwa takriban miaka 6 nilihudumu kama msaidizi wake wa kwanza na wa karibu. Kwa wengi, Rais Magufuli alionekana ni a no nonsense person. Ila kwa upande mwingine, Rais Magufuli alikuwa ni mcheshi na aliyependa utani sana. Mara nyingi kazi zikimpungukia huwa anatupigia wasaidizi wake, na anapokupigia na kuuliza mumeo yuko hapo au mkeo yuko hapo, nipe niongee naye. Na alikuwa anafanya utani mwingi sana. Hilo nalo lilitusogeza karibu zaidi na yeye na tukaweza kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kwa tuliofanya naye kazi, tunafahamu kuwa kwake masaa 24 hayakumtosha na hakuwa na usiku wala mchana. Tulizoea kupigiwa simu na kupewa maelekezo muda wowote, hata iwe usiku wa manane. Bidii yake ilikuwa mithili ya mchwa. Alipenda kuyaona matokeo, na matokeo ndiyo jibu pekee alilokuwa tayari kusikia kutoka kwetu na sio visingizio na lawama. Alitukumbusha kuwa amejitolea maisha yake kuwa ni sadaka kwa Watanzania, hivyo hakuwa na budi kufanya kazi usiku na mchana kuwaletea Watanzania maendeleo. Sote tulihofia sana iwapo alipata muda wa kutosha kupumzika au kuwa na familia. Alifanya haya yote kutokana na bidii yake, uzalendo wake na upendo wake wa hali ya juu kwa Watanzania na nchi yake. Hivyo nasi kwa upande wetu tulijikuta kuwa tunalazimika kukaza buti ili kufikia matamanio yake makubwa kwa nchi hii. Tunashukuru sana, katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba aliyesimama hapa ambaye maumbile yake ni mwanamke. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.